Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Kwa hiyo alif inakamata Allahu, lam la ilaha illahu, hiyo mim alhayyu alqayyum. Lakini sasa itazame Qur'ani hii jinsi ilivyokuwa ina miujiza. Hiyo mimu hiyo ya mwisho, ambapo hapa imekuja alhayyu alqayyum, papo hapo inaweza ikasimama mimu hiyo Muhammadu Rasulullah.
Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladhina fatanu almu'minina wal mu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabul hariq. Thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabul hariq. Innal ladhina amanu wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Wa amilus salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Dhalika al-fawzul kabir. Inna batsha rabbika lashadidun innahu huwa yubdi'u wa yu'idu wa huwa al-ghafurul wadud. Dhul arshil majid fa'alun lima yurid. Hal ataka hadithul junud.
هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب. فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu al-azim wa sadaqa rasulillahi al-karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidina wa habibina wa muallimina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'd. Ayuha al-kiram, enyi ndugu watukufu wa Islam, katika durusu yetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, tukiwa bado tunaishi ndani ya Suratul Buruj. Katika sura hii tulisimamia aya nambari 9 pamoja na aya nambari 10. Lakini ili kupata faida kutokana na yale yaliyomo ndani ya sura hii, tutafanya bahthi hususan katika aya za mwanzoni. Ndani yake utaonekana ule muujiza mkubwa wa Qur'ani, kwamba kitabu hichi kitukufu cha Qur'ani hakifanani na kitabu chengine chochote kile. Kwa hiyo tukianzia katika hizi aya za mwanzoni, kwa maana aya tatu za mwanzo wa Suratul Buruj, aya ambazo zote zimekusanya viapo.
Kutokana na kauli yake Allah tabaraka wa taala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, was-samai dhatil buruj, na apa kwa mbingu zenye majengo makubwa ya nyota, kwa maana manazil, vile vituo ambavyo sayari zinapozunguka huwa zinapita katika vituo hivyo. Al-Buruj. Wal yawmil maw'ud, pamoja na ile siku iliyoahidiwa, siku ambayo Allah tabaraka wa taala ameahidi ya kwamba atakwenda kuwakusanya viumbe wote ndani ya siku hiyo. Washahidin wa mashhud, na shahidi na kile kishuhudiwacho. Hii ni tanbih kwamba hiyo siku ambayo imeahidiwa Allah tabaraka wa taala atapitisha hukumu. Naam, hizi ni aya tatu za mwanzo za Suratul Buruj, aya ambazo zimekusanya kiapo. Tutakwenda kuzifanyia bakthi hizi aya kabla hatujaingia katika aya ya 4 ambayo ni jawabu al-qasam, jawabu la kiapo. Aya hizi tatu za Suratul Buruj ukizitizama kwa undani zaidi utagundua kitu kimoja, kwa maana ni aya ambazo zimekamata ncha ya mwanzo ya Qur'ani kuteremka kwake pamoja na ncha ya mwisho iliyomalizia Qur'ani kushuka kwake. Hizi ncha mbili zinapatikana ndani ya aya hizi tatu. Kuna kitu kinaitwa end to end, kutoka ncha ya kwanza hadi ncha ya mwisho. Ncha ya mwanzo kwa maana aya ya mwanzo kuteremka ndani ya Qur'ani inapatikana katika Suratul Alaq, kauli yake Allah tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Hiyo ndiyo aya ya mwanzo kuteremka ndani ya Qur'ani na ndiyo ncha ya mwanzo ya uteremkwaji wa Qur'ani. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba kila kitu. Nini maana yake? Hii ina maana ya kwamba ili umtambue Mola wako basi unatakiwa usome kupitia vile alivyoviumba Allah. Vile ambavyo Allah ameviumba ndivyo vinavyotoa picha au taswira ya uwepo wake Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo hata aya ya mwanzo ya Suratul Buruj, Allah alipowapia wassamai dhatil buruj, kwa maana hapa kwa mbingu zenye majengo ya nyota. Hapo tunatakiwa tusome kupitia vile alivyoviumba Allah, vile alivyoviumba na ile nidhamu aloiweka, vyote kwa pamoja vinatupa taswira ya uwepo wake Allah Jalla Jalaluhu. Kwa hiyo kiapo hicho wasamai dhatil buruj, ina maana Allah anaitangaza dhati yake kupitia vile alivyoviumba. Kwa maana inna fi khalqi samawati wal ardh, hakika kuumba kwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na yale mapishano ya usiku na mchana, la ayati liulil albab. Katika yote hayo na mengineyo yasiyokuwa hayo, ndani yake kuna dalili ya uwepo wake Allah kwa watu wenye akili, watu wasomi. Kwa hiyo aya hii ya mwanzo wasamai dhatil buruj inakwenda kukusanya ile ncha ya mwanzo, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Na ukitaka uthibitisho kwamba vile alivyoviumba Allah Jalla waala pamoja na ile nidhamu aliyoiweka katika vile alivyoviumba, humo ndimo unapatikana uwepo wake Allah Jalla Jalal. Ukenda katika Suratu Al-Ankabut aya nambari 61 utakutana na kauli yake Allah mtukufu aliposema wala in sa'altahum, pindi kama utawauliza wao, man khalaqa samawati wal ard, nani huyo aliyeumba mbingu na ardhi, wasakhara shamsa wal qamar, na akavitiisha jua na mwezi vikawa vinapita katika nidhamu maalum vikawa vinapita kupitia zile buruji, la yakulunna Allahu, watakwambia ni Allah. Fa anna yufakun, wapi wanageuzwa geuzwa watu hawa? Kipi kinawakwaza kwamba alla ta'budu illa iyyahu, kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye Allah. Jambo gani hawa linalowasumbua? Kwa hiyo vile alivyoviumba Allah Jalla Jalal na ile nidhamu aliyoiweka Allah Jalla Jalal, la ayati liulil albab, ni dalili ya uwepo wake Allah kupitia vile alivyoviumba. Na kwa maana suala la kusoma ikra bismi rabbika, elimu ni kumtambua Allah, hiyo ndio elimu. Na huwezi kumtambua Allah mpaka uvitizame vile alivyoviumba Allah. Huwezi kumtambua Allah mpaka uione ile nidhamu aliyoiweka Allah katika vile alivyoviumba. Hapo ndo utamtambua Allah jalla jalal. Na ukimtambua Allah itakuwa sasa wewe ndo umesoma, wewe ndo una elimu. Kwa hiyo kauli ya Allah sabbihisma was-samai dhatil buruj ni ncha ya mwanzo ya Qur'ani. Je, ipi ncha ya mwisho? Ncha ya mwisho ya Qur'ani inapatikana katika Suratul Baqara aya nambari 281. Hiyo ndiyo aya ya mwisho kuteremkwa ndani ya Qur'ani. Suratul Baqara aya nambari 281. Kauli yake Allah Jalla Jalal, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku mtakaporejeshwa ndani ya siku hiyo kwake yeye Allah Jalla Jalal. Siku gani hiyo? Al-yawmil maw'ud, hiyo ndiyo siku iliyoahidiwa. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni hiyo siku ambapo mtarejeshwa ndani ya siku hiyo kwa Allah, siku iliyoahidiwa. Lakini isitoshe, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha patalipwa kwa kila nafsi kile ilichokichuma, bimaana wa shahidin wa mashhudi. Ili palipwe lazima isimamishwe hukumu, na kwenye hukumu lazima asimamishwe shahid pamoja na yule mashhud, kwa maana mshtakiwa. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha patalipwa kila nafsi kwa kile ambacho imekichuma. Wa hum la yudhlamun, na wao viumbe hakuna atakayedhulumiwa. Aya hii iliteremka Mtume sallallahu alaihi wasallam zimebakia siku 9 tu kuondoka duniani. Hii ndo ncha ya mwisho. Bimaana aya mbili hizi za Suratul Buruj, aya nambari 2 pamoja na aya nambari 3 zimekwenda kuikamata ile ncha ya mwisho, wal yaumil maw'ud, na kwa siku iliyoahidiwa, wa shahidin wa mashhud, na shahidi na kile kishuhudiwacho. Yaani hapo ni kupitishwa kwa hukumu. Kwa hiyo utakuta aya hizi tatu zimeikamata ile ncha ya mwanzo ya Qur'ani pamoja na ncha ya mwisho. Lakini mbali ya hilo, ukirudi katika hii aya ya mwanzo, wassamai dhatil buruj, kwamba naapa kwa mbingu zenye majengo makubwa ya nyota. Hii ni aya ambayo imekwenda kuitangaza ile dhati yake Allah tabaraka wa taala kupitia vile alivyoviumba. Kwa hiyo kuna utambuzi wa kumtambua Allah jalla jalal na kumyakinisha yeye Allah jalla jalal.
Sasa kinachobakia hapo baada ya kumtambua halafu kamyakinisha, ina maana sasa uje utekelezaji wa amali, bimaana Allahu la ilaha illa hu. Vipi utakwenda katika utekelezaji wa amali? Utekelezaji wa amali utakuja pale utakapoiyakinisha siku ya malipo. Wale watu ambao amali zao zimekuwa ziko chini au mbovu, Allah anawashuhudia watu hawa kwamba wanaikadhibisha siku ya malipo. Araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemuona yule mwenye kukadhibisha malipo? Mtazame katika amali zake. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, siku zote utamwona anamsukumiza yatima. Wala yahudhu ala ta'amil miskin, wala hajihimizi yeye na kuwahimiza wengine katika jambo la kuwalisha maskini. Nini maana yake? Kuiyakinisha siku ya malipo kunathibitishwa na utekelezaji wa amali. Utekelezaji wa amali unaashiria kuiyakinisha siku ya malipo, kwa maana unajua chochote nitakachokifanya unaitanguliza siku ya malipo. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, kwa maana siku hiyo thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Kwa hiyo baada ya kumtambua Allah jalla jalal, kinachofuata ni kwenda katika utekelezaji wa amal, na utekelezaji wa amal unawakilishwa na ile hali ya kuyakinisha siku ya malipo. Ndio maana hata katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, wale wenye kuamini na kuyafanyia kazi yaliyoteremshwa kwako Muhammad na yale yaliyoteremshwa kabla yako, yote imetokana na kwamba wanaiyakinisha ile siku ya malipo. Kwa hiyo hapo inapatikana Allahu la ilaha illa hu. Yaani hizo aya tatu hizo za viapo ndani yake inapatikana Allahu la ilaha illa hu. Sasa ukitaka kuona maajabu hapo, nenda katika suratu Ali Imran. Hapo ndo utaona kumbe hizi aya tatu za mwanzo ndo zimeikusanya ile alif lam mim. Kwa maana kumtambua Allah tabaraka wa taala na kukanusha hakuna mola apasai kuabudiwa zaidi yake yeye, kwa maana a'mal akusudiwe yeye Allah tabaraka wa taala. Utaratibu wa maisha na mfumo kwa ujumla ambao wanadamu wanatakiwa waishi, basi ni ule utaratibu wa yule muumbaji, na yeye ndo mwenye kustahiki kuhimidiwa kwa maana ya kuabudiwa. Ukenda katika suratu Ali Imran kwenye aya ya mwanzo ya sura hii utakutana na kauli yake Allah jalla wa ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Alif Lam Mim. Herufi hizo zishakwenda kukusanya aya zile tatu za Suratul Buruj. Umeelewana? Herufi hizo tatu zimekwenda kukusanya zile aya tatu za Suratul Buruj. Kwa maana alif Allahu utaiona iko mbele hapo. Lam la ilaha illahu, mim alhayyul qayyum. Kwanza umtambue Allah, halafu ili uingie katika amali la ilaha illahu, kwamba asiabudiwe isipokuwa yeye, kwa maana hiyo lam. Lakini ili umyakinishe kwamba Allah yeye ndo anapaswa kuabudiwa, unatakiwa umtambue kwa sifa Alhayyu, sifa ya dhati yake Allah, Alqayyum, sifa ya yale mafanyo yake Allah jalla jalalu. Umeelewana eh? Kwa hiyo alif inakamata Allahu, lam la ilaha illahu, hiyo mim Alhayyu Alqayyum. Lakini sasa itazame Qur'ani hii jinsi ilivyokuwa ina miujiza. Hiyo mimu hiyo ya mwisho, ambapo hapa imekuja Alhayyu Alqayyum, papo hapo inaweza ikasimama mimu hiyo Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo Allahu la ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah, na inaweza ikaenda Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kuna wakati mimu inakaa mwanzo kwa maana Muhammadu Rasulullah, na wakati mwingine mimu inakaa mwisho kwa maana Alhayyul Qayyum. Kwa nini mimu hii iwe Muhammadu Rasulullah? Sogea aya ya tatu, nazzala alaika alkitab, man huwa, tumekuteremshia juu yako Muhammad hichi kitabu, bil haqi, tena kwa haki kabisa, musaddikan lima baina yadai, chenye kusadikisha kutokana na yaliyo mbeleni. Wa anzala al-Taurat wal Injil, na tuliteremsha Taurat na Injili yake, min qablu, kabla hii Qur'ani, hudan linnas, kwa ajili ya uongofu kwa watu, watu wapate hidayah. Wa anzala al-Furqan, baadaye tukateremsha kipambanuzi, ila akhir al-aya. Kwa hiyo mimu hiyo wakati huo huo inasimama Muhammadu Rasulullah. Kwa hiyo lam na mim, la ilaha illahu Muhammadu Rasulullah, kwa maana ili uende katika utekelezaji wa amal lazima umfuate Muhammadu Rasulullah. Sasa tumeiona mim ipo katika namna mbili. Namna ya kwanza Alhayyu Alqayyum. Hizi ni sifa za Allah. Alhayyu ni dhati yake Allah. Hili ni jina lililokusanya sifa zote za dhati yake Allah tabaraka wa taala. Alqayyum ni mafanyo yake Allah. Hili ni jina lililokusanya Mafanyo yake yote Allah jalla jalal. Lakini papo hapo tukaikuta mimu hii inakamata Muhammadu Rasulullah. Nini maana yake? Maana yake tunaikuta ndani ya hii hii suratu Al-Imran katika aya nambari 30 ya sura hii. Hapo utapata jawabu kwa nini hii mim imekwenda kukamata maana mbili. Katika aya nambari 30 ya suratu Ali Imran, aya nambari 31 ya suratu Ali Imran, kauli yake Allah mtukufu, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, ikiwa kweli mnampenda Allah, kwa maana Alhayyu Alqayyum, ikiwa kweli mnataka kumtambua Allah Alhayyu Alqayyum, ili muingie katika utekelezaji wa a'mal, fattabi'uni Muhammadu Rasulullah yuhibbukumullah, Allah naye atakupendeni tu. Allah atajaza mapenzi makubwa kwenu. Mlango wa kumtambua Allah basi ni kupitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi, yani Muhammad Rasulullah. Mkifanya hivyo, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni, halafu atakupeni na ofa, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Allahu akbar jalla jalal. Wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu. Wallahu ghafurur rahim, Allah ni mwingi wa kughufiria madhambi tena mwingi wa kurehemu. Kwa hiyo kuna mnasaba baina Alhayyu Alqayyum mim na Muhammadu Rasulullah mim. Qul, sema tena Muhammad, atiu llaha war rasula, mtiini Allah na mtume wake. Fa in tawallaw, kama watakwenda kinyume au kama mtakwenda kinyume, fa inna Allaha la yuhibbul kafirina, Allah hawapendi makafiri. Kutila ashabul ukhdud, ndio inakaa hapo. Wale walikwenda kinyume. Allah hawapendi makafiri kwa maana anawalaani. Tamko kutila ashabul ukhdud manake wamelaaniwa watu waliochimba mahandaki, wameangamia watu waliochimba mahandaki, ndio ile kutila ashabul ukhdud. Sasa tukirudi katika ile formula ya end to end, alif lam mim, alif Allah, lam la ilaha illahu, mim Muhammadu Rasulullah. Kuna mnasaba baina ya ujio wa kiyama na ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ncha hii ya mwisho hii, hii mim, hii ncha ya mwisho hii. Alif, kwanza umtambue Allah.
Katikati pana utekelezaji wa amali, mwisho kuna siku ya kiyama. Hiyo ndo Qur'ani nzima hiyo. Maneno hayo alif lam mim yamekwenda kukusanya Qur'ani yote. Kwanza umtambue Allah, na utamtambua kwa vile alivyoviumba Allah na ile nidhamu aloiweka. Halafu katikati imejazwa Qur'ani hii utekelezaji wa amali, wale waliofaulu na wale waliokuwa hawakufaulu. Lakini mwisho imewekwa siku ya kiyama. Sasa mim inapokuja kuwa Muhammadu Rasulullah, basi ujue kuna mnasaba baina ya ujio wa Mtume Muhammad pamoja na kiyama. Binafsi yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yeye na kiyama walikuwa wanakwenda sambamba. Ilikuwa kiyama kitangulie, lakini Allah akajalia yeye katangulia. Lakini hatua chache tu ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiyama kinakuja. Ndio akawa mtume wa mwisho. Kwa hiyo ile end to end, kuanzia kwenye alif kwenye nchi ya mwanzo, kwa maana ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, na mim kwa maana nchi ya mwisho Muhammadu Rasulullah, kwa maana hii mim imekusanya wal yaumil maw'ud wa shahidin wa mashhud. Hata mtume mwenyewe anaambiwa vile vile atakuwa shahidi. Fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Itakuwaje tutakapoleta katika kila umma watakuwa na shahidi wao, na wewe tukakuleta kwa hawa utakuwa na wewe ni shahidi vile vile. Kwa hiyo mimu hii inakamata ile nche ya mwisho, kwa maana Muhammadu Rasulullah, na kwa maana huko mwisho ndo kuna ujio wa kiyama. Naam. Kwa hiyo tumezikuta hizi aya tatu za mwisho za Suratul Buruji zimekamata ncha ya mwanzo ya Qur'an, kwa maana ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, na ncha ya mwisho kwa maana aya ya mwisho kuteremshwa ndani ya Qur'an, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, kwa maana wal yawmil maw'ud thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kwa maana washahidin wa mashhud wa hum la yudhlamun. Kwa hiyo Suratul Buruj ni miongoni mwa sura zenye miujiza mikubwa. Binafsi ile Alif Lam Mim imekusanywa ndani ya aya tatu za mwanzo Suratul Buruj. Na hii usije ukafikiria ndo tafsiri ni hiyo tu. Hapana. Hizo Alif Lam Mim pana mambo mengi ndani yake hapo, na kina chake ni kirefu mno. We nenda utakavyokwenda, lakini ufiki mwisho. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. Hawajakizunguka chochote katika ilmu isipokuwa kile ambacho nimetaka wakijue basi. Naam. Sasa tuje katika jawabu la kiapo. Kutila ashabul ukhdud, wameangamia watu waliochimba mahandaki kwa ajili ya uhalifu dhidi ya wale watu wenye imani. Wameangamia wale watu waliochimba mahandaki, mahandaki yaliyotiwa kuni nyingi, ukawashwa moto mkali, annari dhatil wuqud, moto wenye kuni nyingi. Wale watu wamelaaniwa wale.
Hawa ni watu ambao wamepita kinyume na utaratibu, hawakumtambua Allah wala hawakuijali siku ya malipo. Ile end to end walikosea wao. Kwa hiyo katikati amali zao zilikuwa za laana. Kwa hiyo hii kutila ashabul ukhdud hii inaashiria katikati ya Qur'an, kutoka ncha hadi ncha, hapa katikati, hapa katikati Allah anazitaja zile fitna. Kutila ashabul ukhdud ni aya yenye kutanabahisha fitna kubwa, fitna ya wale ambao hawajamwamini Allah, kwa maana wasamai dhatil buruj, hawajaiamini siku ya malipo, kwa maana wal yaumil maw'ud wa shahidin wa mashhud, hawakuiamini na hayo malipo yenyewe. Hawa mbali ya kwamba wao hawajaamini, lakini imezidi kuthibiti laana kwao kwa vile wakawazuilia watu katika imani. Wao hawajaamini, lakini kubwa zaidi wamewazuilia watu katika imani. Watu hawa wametajwa katika hili eneo la katikati ya Qur'an, ukitoka ncha hadi ncha, hapa katikati. Na katikati ya Qur'ani tukija kwa maana ya juzuu ile ya 15 ndipo utakapoikuta Suratul Kahfi. Ndio tukasema ndani ya Suratul Kahfi zimetajwa fitna zile tatu: fitna ya iman katika kisa cha Ashabul Kahfi, fitna ya mali wadhrib lahum mathala rajulaini, fitna ya elimu kisa cha Nabii Musa Nabii Khizri, na fitna ya mataifa kwa maana ya kisa cha Dhulkarnain. Kwa hiyo hapa katikati pana fitna, ndio maana hii kutila ashabul ukhdud. Kwa hiyo Allah ameapia end to end, mwanzo wa Qur'ani na mwisho wa Qur'ani, kwa maana hapa katikati palipoapiwa ni hapa katikati. Sasa ukitizama hiyo aya kutila ashabul ukhdud, hii ni aya iliyowakilisha watu waliokosa iman na wakafanya fitna dhidi ya watu wenye iman. Tumeelewana? Yaani hii aya hii ya nne hii kutila ashabul ukhdud inawakilisha watu waliokosa iman na wakafanya fitna dhidi ya watu wenye iman. Kwa hiyo ukiniambia kwamba hebu tusimulie kisa cha watu hawa waliochimba mahandaki, jawabu, kila mtu hichi kisa kimo katika maisha yake. Tumeelewana? Hichi kisa hichi kila mtu kimo katika maisha yake. Yeye mwenyewe ana uthibitisho wa watu wale ambao wao hawana imani, lakini isitoshe wanafanya kila aina ya mbinu kuwazuilia watu katika imani. Watu hawa mbona tunao? Kwa hiyo wachimba mahandaki wako wengi sana. Sija kashangaa huyo anauliza huyo ndo mwenyewe na yeye ndo mchimbaji, kashika pauro sasa, hajijui tu mwenyewe. Ukenda katika ile sura ya mwanzo ile Iqra, tayari ukishuka katikati Aya nambari 9, kwa sababu ya Ashabul Ukhdud si eneo la katikati. Basi sura ile ile Iqra, Suratul Alaq, ukienda katikati, yani aya nambari 9, utamuona huyu Ashabul Ukhdud. Nani? Araaita alladhi yanha, je, umemuona yule anayekataza au anayemkataza nini? Abdan idha salla, mja anapotaka kutekeleza amali kutokana na imani yake. Huyu kachimba handaki, hajachimba huyu? Araaita alladhi yanha, umemuona yule anayemkataza nani? Abdan idha salla, mja anaposwali. Araaita in kana ala alhuda, hivi wewe kwa akili yako unamwona yupo kwenye uongofu huyu? Japokuwa huyu anayemkataza kampa kitu cha msingi, pengine kanunua hoteli, halafu huyu akamwambia atakuwa ndo manager, lakini ule meneja wake sasa ule unamfanya anakuwa mbali na amali, yuko bize sasa na kazi, darasani haji tena. Ukimkuta, vipi, naona siku hizi huja, mambo mengi, shughuli nyingi, shughuli zimeongezeka. Shughuli gani zimeongezeka? Amempata mfadhili bwana. Jamaa tumesoma wote darasa moja, classmate wangu huyo. Kenda Ulaya akafanya kazi akapata pesa, kurudi bwana kaniona bwana. Kwanza alivyoona maisha yangu alilia machozi. Kuna watu Mungu kaomba ana huruma. Rafiki yangu wewe shughuli zako zipi? Mimi bwana siku hizi mimi niko kwenye amali tu bwana. Kija msikitini pale Al-Azhar naunganisha swala hadi swala, nikiingia dhuhuri sitoki mpaka alasiri. Wewe ukinitafuta wewe nenda pale utanikuta. Alafu kuna darasa zile Jumamosi, Jumapili, sivundi. Na Ramadhani tunakaa itikafu mle mle. Mimi amali tu bwana. Sasa maisha hayo yatakuwa vipi ndugu yangu ya amali tu? Wewe una familia wewe? Kweli. Si unataka kujenga wewe? Ndio. Pole sana ndugu yangu, pole. Du, nakuona umechoka. Ye rafiki yake shavu dodo anaambia mwenzake kachoka. Bwana, mimi nataka nikuhurumie bwana. Nimenunua hoteli Nungwi kule, nataka uwe manager. Sababu baada ya kushakufungulia ile hoteli mimi nitasafiri niende zangu Europe. Sasa wewe nakuachia sasa mzigo tena kazi yako. Alhamdulillah. Mungu mkubwa. Oh. Alhamdulillah. Araaita in kana ala alhuda. Mnacheka? Mjibu swali hilo. Unamuona huyu alomtengenezea mchongo rafiki yake yupo katika uongofu, kamuonea huruma huyu, au amara bitaqwa, au ndo kamwamrisha ucha Mungu, kampendelea kheri. Jamaa tunasema kwamba kwa watu wa mjini kapenya, si ndio? Au katoboa? Araaita in kana ala alhuda. Wallahi hili ni swali gumu sana. Je, hivi unamuona huyu yupo kwenye uongofu?
Kwa kumtengenezea mwenziwe mchongo. Si mchongo huo? Wewe unafikiri Sheikh Ibrahim tumtengenezee mchongo hasa? Tutamuona kweli hapa akisafisha vyoo kule. Araaita in kana ala alhuda, unamuona huipo kwenye uongofu, kwa sababu anaweza katokezea watu humu darasani akasema, kwa namna nilivyomfahamu ustadhi, ukipata kazi ya maana hasa usifanye. Kweli si kweli? Ufahamu wake uko sahihi? Kwa namna nilivyomfahamu ustadhi, ukipata kazi hasa ya maana ya kupata pesa ya kukushughulisha usifanye. Sasa sijui kakusudia nini kwamba ndo sisi Waislamu tuwe tena maskini, watu wanyonge. Simuelewi, sijamuelewa. Nyie mmeelewa? Hamjaelewa na nyie. Na kama hujaelewa au ukielewa tofauti, kwa hata yule jamaa, yule bwana kamsaidia bwana, yule jamaa bwana kamsaidia Sheikh Yahya, kampa mchongo, basi ina maana yule jamaa yupo kwenye uongofu. Araita in kana lal huda, jibu ndio. Au vipi? Au amara bitaqwa, jibu ndio. Ashapata pesa, si ataenda kuhiji Maka. Kwa hiyo haya ni maswala magumu mpaka Mungu akayaweka hapa. Araaita in kana ala alhuda au amara bitaqwa. Kwa ulimwengu huu wa fitna, ulimwengu huu wa ashabul ukhdud, unaambiwa uchague, aidha uingie katika lile handaki au ujisogeze katika matamanio ya nafsi. Pahala pagumu hapa. Araaita in kana lal huda au amara bitaqwa, unamuona kwamba yupo katika uongofu au anaamrisha ucha Mungu huyu. Sasa kwa mbali unaambiwa araaita in kadhaba watawalla, kama huyu mtu ameizunguka akili yake, huyu mtu aonekane mwema, kumbe huyu anaikadhibisha haki na anaipa mgongo. Kwa maana huyu bwana ulomuona na mapesa mpaka aja kujenga hoteli, huyu kafeli katika ncha ya mwanzo ya Qur'an ya kumtambua Allah, na kafeli katika kuiyakinisha siku ya malipo kwenye ncha ya mwisho. Kafeli zote huyu, yeye yupo kwenye dunia tu. Ashabul ukhdud wamefeli katika ncha zote mbili. Wao maisha maisha na wao, lakini haijatosha kufeli wao tu, lakini wanafanya mbinu fitna kubwa kwamba mpaka waumini na wao waingie pahala pabaya. Allah ndo akasema innal ladhina fatanul mu'minina wal mu'minat thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabul hariq. Araaita alladhi yanha abdan idha sala, huyu amelaaniwa, huyu ameangamia. Ukienda katika sababu nuzul utamkuta Abu Lahabi, ndio pale alipoambiwa tabbat yada, sababu yeye ndo alikuwa anamkataza mtume kusali Kaaba, akaambiwa imeangamia mikono miwili.
Yada Abi Lahabi watabba, na ameangamia yeye yote mzima. Fitna ya mali, ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, na kizazi. Fitna ambayo ya mali, ukija hapa katika suratu Al-Alaq imetangulia hapa, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Hapa ndio imetajwa fitna ya mali hapa. Kwa maana ya Abu Lahab alipojiona ana mali, ana pesa, inna ila rabbika ruja, akakosa kuyakinisha siku ya malipo, akafeli katika ile ncha ya kwanza ya kumtambua Allah, na akafeli katika ncha ya mwisho, inna ila rabbika ruja, kwa maana wattaku yawman turjauna fihi ila Allah, ukafeli huyo. Unaona mambo hayo eh? Sasa baada ya kujiona ana pesa, ana uwezo, sasa akaenda kumfungulia hoteli yule ustadhi, akamwambia utakuwa meneja Nungwi. Na kuna watu huwa wanasema so, ukitaka ukifungua kama duka kubwa, ukitaka muuzaji nenda pale Markaz, wale wenye kutoka siku 40 wale miezi minne, jamaa waaminifu sana wale, mkamate mmoja umpeleke kule kuuza duka lako. Kumbe kushakumkamata yule, kushakumpeleka, amali anazikata yule, zikikatika amali na ile imani yake inashuka. Sasa katika lile duka anafanya mishemishe, atakuibia. Tahama kuna kuja kugundua tayari unaiona ile hasara. Kule mjini kuna vijana wanauza maduka wengi wezi, lakini kwa bahati wale matajiri wanajua sasa kwamba jamaa anaiba huyu, lakini amwache tu. Hakuna unahangaika tu. Kuna watu wengine hawaibiki bwana, najitesa tu. Lakini kama mtu ana mali ya wastani, akigundua tu kwamba fulani kaniibia, we mtimue, mtimue tu. Na hii inatokana na kushuka kwa amali, na kushuka kwa amali kuna kwenda kushuka katika imani. Suratul Buruj inazungumzia hizi zama tulizokuwa nazo. Wassamai dhatil buruj, na apa kwa mbingu zenye majengo makubwa ya nyota. Wal yaumil maw'ud, na ile siku iliyoahidiwa ya kukusanywa viumbe. Wa shahidin wa mashuhud, na shahidi na kishuhudi wacho, kwa maana siku ya hukumu. Kutila ashabul ukhdud, wameangamia wale watu waliojenga fitna ya kuwafitinisha waumini. Tusimame hapa, Allahu a'lam.